Lengo letu ni kuendelea na juhudi za kuwekeza katika sekta ya elimu, kuhakikisha kwamba tunapata skuli nyingi za ghorofa. Zamani ilikuwa za ghorofa za sekondari tu, siku hizi tunataka hata primary ziwe za ghorofa, ili tuweze kupunguza idadi ya wanafunzi katika madarasa. Lakini vile vile tutaendelea na ajira kwa walimu. Ajira mpya zimeshatangazwa, ni mategemeo yetu kwamba tutapata walimu wapya, tupunguze uhaba wa walimu, na vile vile tuhakikishe kwamba walimu wale wa sayansi na hisabati pia wanapatikana ili tuweze kuongeza kiwango cha ufaulu katika maeneo haya. Pekee ni wapongeze wanafunzi. Wanafunzi hawa, ukimsikia mtu kapata Division 1 ujue kajituma. Sio wengine tuliosoma katika elimu hii ya Tanzania tunajua Division 1 ya Form 4 au Form 6 si mchezo, lazima ujipinde hasa. Kwa hivyo niwapongeze sana, hongereni sana. Kutokana na dalili za ufaulu ambazo tumeanza kuziona sasa, nadhani tukikamata mwendo huu tutafanikiwa vizuri zaidi. Unajua, kutoka asilimia zile zilizotajwa za 2 sijui 1.8 mpaka ukafika asilimia 18, hiyo ni hatua nzuri. Kwa hiyo kuna mwanga unaonekana mbele ya safari, na mimi na wenzangu tutahakikisha kwamba hili tunalikamata vyema ili huko mbele ya safari tuzungumze lugha nyingine, sio ya hii asilimia 18 au 20, iwe kubwa zaidi. Kama serikali tutahakikisha kwamba tunatekeleza yale yanayopendekezwa katika ripoti hiyo ili hatimaye elimu yetu iwe bora zaidi, ufaulu uwe mkubwa zaidi. Kwa hivyo niwashukuru wizara kwa hatua hii ya awali, lakini vile vile niwashukuru walimu, walimu wakuu na walimu wengine wote kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mmeifanya. Natambua mazingira yenu ni magumu, lakini mmefanya kazi nzuri sana. SMZ itatoa scholarship 30 kwa wanafunzi waliofanya vizuri kupita wote, ile first 30. Kwa hiyo hii haina maana wengine hawapati scholarship, watapata kwa utaratibu mwingine, lakini huu utaratibu huu ni maalum. Tukiwapanga wale 30 bora, basi hao wote serikali itawagharamia masomo yao ya vyuo vikuu. Niseme kipekee kwamba tutaiendeleza na kuiongezea uwezo bodi yetu ya mikopo ya elimu ya juu. Tunataka vijana wengi ambao wanafanikiwa kwenda vyuo vikuu, serikali iwe na uwezo wa kuwasaidia katika kuwapatia mikopo. Na vile vile ni wasihi vijana wetu hapa mlioko hapa ambao mmefanya vizuri na leo tuko hapa tunawapongezeni mnaokwenda vyuo vikuu, msiache kuomba ufadhili wa bodi ya mikopo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kule tuna haki yetu. Sisi serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tutajitahidi kwa bodi yetu, lakini tuna haki yetu katika bodi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo nyote ombeni kule vile vile. Ukipata Zanzibar vyema, ukipata kule vyema, alimradi uende chuo kikuu kwa mkopo wa serikali, aidha serikali ya Jamhuri au serikali ya Zanzibar. Kipekee ni washukuru sana wadau wa elimu. Kuna wadau wengi katika elimu wamekuwa wakishirikiana na sisi, hususan skuli za binafsi, nao wamekuwa ni sehemu ya mafanikio yetu. Nilipata nafasi ya kwenda kuangalia skuli za binafsi, skuli moja ya binafsi ambayo kwa kweli imetuonyesha wazi kabisa kama tutawashajiisha skuli za binafsi basi tutaweza kufanya vizuri zaidi kwa vijana wetu. Kwa hivyo wakati tunajenga mfumo serikalini, wadau wengine wote wanayo nafasi ya kushirikiana na sisi ili tufanye vizuri zaidi.